Ili akiwa maskini kisitimie. Kwa mfano, Gideon alikuwa maskini, lakini ule umaskini haumtafuti Gideon, unatafuta kuzuia taifa la Israeli lisivuke kwenda ng'ambo nyingine. Kwa hiyo umaskini unalenga kitu, labda Mungu amekuandaa umvushie wajane. Kwa hiyo umaskini unapokuja kwako unazuia usifanye huduma ya wajane. Kuna mtu ameitwa kufanya huduma ya yatima. Kwa umaskini unapokuja kwako haukufuate ukose kula na kunywa, umekuja kulenga yatima wateseke. Mungu aliniambia majira fulani, kaambia Mzava, nataka nisaidie yatima na wajane. Sikumuelewa Mungu kwa wakati huo, lakini sasa ninajua kuna mahali nimekwama, lakini ni kuzuia wale yatima wasipate mkate wa kila siku. Nimekwama mimi na kwamisha mwingine. Kuna kiwango cha huduma natakiwa nikifike kile kiwango, sijakifikia bado, nachochomelea kifike. Kwa hiyo napambana na vita ya umaskini, lakini si kwa ajili ya nafsi yangu, nimpeleke Mungu anapotaka nimpeleke. Wangapi wanaelewa hapo? Kwa hiyo usitafute umaskini kwa sababu nataka ujenge nyumba. Kuna kitu kingine kikubwa kimekuja, kuna kitu kikubwa kimezuiwa na huo maskini, lakini Mungu akikifuata kile kitu, na wewe utakula na kusaza, kwa sababu kile kitu kama kinataka milioni 10 utapewa 50, za kwako 40, na kile kitu milioni 10. Kwa ukishalenga kusudi, Biblia inasema na haya yote mtazidishiwa. Kwa tunapoangalia umaskini kwa picha hii, tutauona umaskini kwa sura nyingine mpya, si kama jana na juzi. Mwambie hiyo ni mbinu. Mwambie hiyo nayo ni mbinu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika pointi hii. Umaskini unaopiga kusudi la Mungu ndani yako ni kubwa sana. Umaskini unaopiga kusudi la Mungu ndani, kusudi la Mungu, athari yake ni kubwa sana. Umaskini unaopiga kusudi la Mungu, athari yake ni kubwa sana. Umaskini unaopiga kusudi la Mungu, athari yake ni kubwa sana. B. Umaskini wa Gideon ungeweza kuathiri taifa zima. Nitaanza pale mwanzo. Umaskini unaopiga kusudi la Mungu, athari yake ni kubwa sana. Umaskini wa Gideon ungeweza kuathiri taifa zima. Umaskini wa Gideon ungeweza kuathiri taifa zima. Kwa hiyo basi, kama shetani anajua akileta umaskini wa kutosha kwako utafeli kutimiza makusudi ya Mungu, usipojua atakukwamisha. Na hii ndio vita ya level ya juu kabisa kwenye roho ya umaskini. Hapo fikiri uko hapo sahihi.
Unalia na umaskini, lakini mbinguni wanaona unatakiwa ufanikiwe kiuchumi ili Afrika Mashariki imwone Mungu. Alafu leo unasaga gaga hapo ulipo, kila kitu kimegoma, lakini CV yako mbinguni inasema anatakiwa avushe Afrika Mashariki. Kuna nchi karibu sasa hivi kama tano, zaidi ya tano, zilikuwa tatu, kaongezeka ongezeka, zimeongezeka karibu tatu, sasa hivi ni karibu sita. Kuna mataifa sita wanasubiri huduma yako, lakini wewe unaomba mchicha, maharage. Mungu nipe tu ugali wa leo, leo nalala njaa. Mungu ninue tu nipate tu chakula leo. Mungu akiangalia Afrika Mashariki na kusubiri uivushe. Kwa hiyo athari ni pana kiroho. Sasa semina hii imekuja kufungua fuse kwenye akili zako. Kuna fuse zilikuwa zimefungwa zisifunguke. Kuna sealed zilifungwa, lakini semina hii zinakupa namna kukokotoa kwa upya hesabu zako.
Amen.
Na ukijua kukokotoa hizo hesabu, mimi nakwambia mpendwa, yaani hela itakuja yenyewe, yaani inakufukuza unapoenda. Nilikuwa na mtafakari ya nani? Yusufu. Yusufu akienda kwa Potifa, baraka zimeingia na yeye. Akienda gerezani, haendi kufuata baraka, bali baraka zinamfuata wapi? Gerezani. Alipoenda kwenye ikulu ya Misri, hakwenda kutafuta mema ya nchi ya Misri, alikwenda kuvusha taifa la Misri. Sasa nikuulize, wewe na baraka, nani anamtafuta mwenzake? Eh? Yaani zinateleza kama kambale. Shida sio wewe, umaskini wako kwenye fikra, mikono na ardhi yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya umaskini inapiga kusudi la Mungu. Andika hiyo, roho ya umaskini inapiga kusudi la Mungu. Kitabu tumesoma pale kwenye kitabu cha Waamuzi. Oh, no, tusogee sasa. Kitabu cha Ufunuo 3:17-18. Roho ya umaskini inapiga kusudi la Mungu. Ufunuo 3:17 hadi 18. Roho ya umaskini ni mbaya kuliko vile ambavyo unaiangalia wewe. Ufunuo 3:17 hadi 18 anasema hivi. Ufunuo 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge, mwenye mashaka, maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Anaanza kwa kusema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui kuwa wewe ni mnyonge, umnyonge, mwenye mashaka, maskini, kipofu na uchi. Asema nakupa shauri, njoo kwangu ununue, kuwe tajiri, upate nguo uvae. Inakujaje? Yaani huyu mtu ukimwangalia kwa picha ya nje kweli ni tajiri, lakini huo tajiri Haufanyi kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Kwa Mungu akimwangalia anamwona kwa sura nyingine. Sasa mimi ni tajiri bwana, nina nyumba, nina nini na nini na nini na nini. Mungu akiangalia haoni unachoona, anachoona ni roho ya umaskini imekupiga ufanye vitu nje ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukawa na pesa unakula, lakini wewe ni fukara fukarai. Kwa nini? Hicho ulicho nacho hakipo kwa kusudi la Mungu, kipo kwa ajili yako. Sasa sema wewe ni maskini, tena una mashaka, anasema tena uchi, alafu sema wewe ni mnyonge. Kwa hiyo umaskini unapiga kusudi la Mungu kwa mtu hata kama akiwa tajiri, lakini kama ana roho ya umaskini itampiga na utajiri wake. Kwa hiyo kuwa tajiri sio kuishinda roho ya umaskini. Kama ilileta ipige kusudi la Mungu kwako, utakuwa na pesa lakini yenye masharti. Jana niseme kidogo. Ukipata rafiki mpendwa ana harusi, utasema ni rafiki yangu mpendwa, mtu wa karibu, utapewa sifa 12. Na ukishia sema kweli, kwa rafiki wangu mimi na wewe, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli nitachangia 500,000. Subiri usikie kuna ujenzi kanisani, wamejikaza 50,000. Lakini tajiri ni maskini, ni maskini wa kutosha. Kwenye harusi 500,000, kanisani 50,000. Mungu akiangalia wewe ni maskini, wewe ni uchi, tena una mashaka tele. Lakini utajiri ambao umekuja kwa kusudi, kipaumbele kwanza ni kwa Mungu, na haya yote sio dhambi kuchangia harusi za wapendwa, lakini angalia kwenye maisha yako kipaumbele ni kipi? Kipaumbele ni kipi? Sasa mwingine amejitahidi, amejenga nyumba kazuri, kana talizi, kana nini, kana nini. Mungu akiangalia sasa huna nyumba. Anaona hujajenga kwa sababu umejenga kwanza kabla ya ufalme wako. Kwa akiangalia uko nje huna nyumba, maana saa yote itaondoka. Sasa na radi itapigwa na umeme utaunguza. Just nyumba jamani, hii nyumba tunashangaa. Moto ulipotoka hatujui. Watu wanakuja wanatafiti utafiti wote, lakini hakuna chanzo halisi cha moto. Nini? Umaskini wako ulikutuma ujenge nyumba ya kwako, lakini ya Mungu usijenge. Haleluya. Labda nikuulize swali. Na umaskini wako wote, si umejenga nyumba? Lakini watu hao wote kwa miaka 10 kanisa haliishi. Kwa umaskini wako nyumba yako imeisha. Hebu niambie, mwambie mpendwa hapo je? Hivi Mungu akikuangalia una nyumba au unalala kwenye pagari? Ukija upepo unaanzia kwako ise. Unabeba kenchi na nini afu unasuka suka afu zinatupa kama maili 3. Ukija ukizifuata yani upata hata kipande cha mita 10 kwa 10. Maana upepo umefua kama nguo. Kwa nini? Ulitanguliza kwanza kabla ya Mungu. Mungu anaibika. Jana kwamba kule vimeloana, kinanda kikaloana, yani heka heka. Lakini kuna mtu ni maskini wa fikra, kajitajirisha yeye, lakini kwa Mungu hataki. Haleluya, haleluya. Kwa uaminifu tuko mbele za Bwana. Watu wa kanisa hili wenye nyumba wote wenye mikono juu. Kama una nyumba yoyote, inua mkono juu wa kanisa hili.
Maana mikono hainuki kwa spidi, maana sio dhambi, si mafundisho. Wenye nyumba wainue mikono juu. Haya. Wenye nyumba za bati nzuri ambao najua ni nzuri, self container, nyumba vitatu, wainue mikono juu. Una nyumba nzuri kwanza nyumba vitatu, inua mikono juu. Jamani, mna aibu. Amanika inua nusu mlingoti, inua juu kabisa. Haleluya, haleluya. Sasa kama watu 10 wana nyumba nzuri, wangekaa na Mungu vizuri, watu 10 kanisa lingeisha. Mungu anasema semeni, Biblia inasema sio mimi. Anasema kuna matajiri lakini maskini. Sema ndio, sema ni Biblia. Andika hivi. Mtu aweza kujiona amefanikiwa kiuchumi, lakini roho ya maskini ikamzuia kutimiza kusudi la Mungu. Mtu anaweza kujiona amefanikiwa kiuchumi, lakini roho ya umaskini ikamzuia kutimiza kusudi la Mungu. Mtu aweza kujiona amefanikiwa kiuchumi, lakini roho ya umaskini ikamzuia kutimiza kusudi la Mungu. Ufunuo 2:9-10. Naijua dhiki yako. 9. Naijua, Ufunuo 2:9-10. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Lakini utajiri. Najua matukano yao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyu Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Pale anasema, naijua dhiki yako, umaskini wako, lakini utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu wawili kabisa. Kwenye Ufunuo 3 anasema na mtu ambaye kwa picha ya nje ni tajiri, lakini ni maskini. Lakini huyu mwingine anasema, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Ni watu wawili tofauti. Hivi CV ni nini Kiswahili? Hii kitu inanitoka toka sana. CV. Ehe. Ni wasifu wa watu wawili tofauti. Hebu Rosie ruka hapa mbele na Mama Agape, kimbia haraka. Kani hapo juu juu kidogo limuonekane vizuri kule nyuma. Aone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa ni watu wawili tofauti. Naona eh? Mwingine mrefu, mwingine mfupi. Sasa huyu mmoja, huyu ni tajiri sana, lakini Mungu anasema huyu ni maskini. Alafu yule anasema anapita kwenye dhiki ya umaskini, lakini ni tajiri. Sasa Mungu akiwafuata hawaangalii nje yao, anaangalia wasifu wao katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa macho ya nyama ukiwaangalia, utaona huyu ni tajiri, utaona yule ni maskini. Lakini kwa wasifu wa rohoni, aliye maskini ni tajiri, Aliye tajiri ni maskini. Kwa hiyo kwa nje ni tofauti na kwa ndani ni tofauti. Sasa huyu ni maskini, maono yake yana utajiri wa kutosha. Huyu ni tajiri, lakini kwenye maono kaua hana kimoja. Huyu anapita kwenye dhiki, lakini wasifu wake wa rohoni, rohoni anatambulika ni tajiri, ingawa mwilini ana dhiki ya umaskini. Huyu anaonekana ni tajiri mwilini, lakini rohoni utajiri wake haumsaidii Mungu kufanya makusudi yake. Endeni mkakae. Mmenielewa hapo? Mmenielewa hapo? Kwa hiyo usitafute utajiri pasipokuwa na maono ya Mungu ndani. Utakuwa tajiri lakini maskini wa kutosha. Lakini ukitafuta maono ya Mungu, ili hali watu wanakuona ni maskini wa kutosha, lakini mbingu zinasema habari yako ewe shujaa, habari ya sahi ewe tajiri. Halafu unashangaa huyu huyu ni tajiri, yaani saa hiyo kikoba umeshikiwa hapa, yaani ulishachukua hela ya kikoba ukaweka mahali imezama. Wenye pesa zao wamekuja, wamebeba kochi, wameuza la wiki ile, alafu wiki mbili zimepita hujapeleka, wamekuja tena. Alafu kila mahali kuna watu special na kwa viherehere. Yaani hawa wanakusimamia kwenye koo. Ulipochukua pesa zako ulijua hatuna shida kama wewe, tubebe tena kochi la pili. Kuna watu wanaingia sitting room, furniture zimeisha. Nini? Hela za mikopo. Hela za mikopo zimekula furniture zimeisha. Mungu atusaidie sana. Lakini mtu huyo huyo mbinguni anatajwa ni tajiri. Nasema Mungu, labda nipitie hapa nitapata mtaji niuende nisogee. Unachukua ile hela unaiwekeza mahali inazama. Anasema ukatika dhiki. Dhiki ni hiyo mpendwa. Una mtoto wa kwenda shule, yani kafaulu. Kafaulu, anatakiwa aende chuo, mikopo imegoma, unahangaika. Mpendwa, leo ni Jumapili, lakini nafsi ina dhiki, hata ladha ya ibada huioni. Lakini kwenye hali hiyo hiyo, ukiwa na maono ya Mungu ndani, mbingu zinaona tajiri, hazioni maskini.
Amen.
Siona utajiri kwa sababu Gideon kilichomuinua ni maono, sio yeye. Hatima ya maono ilimpa utajiri. Kwa hiyo kama una maono ndani, haijalishi leo uko wapi, lakini mbingu hazitanyamaza kwa ajili yako, hazitanyamaza. Mimi nilikuwa na akili za umaskini tena wa giza totoro, lakini Mungu alipoanza kunifundisha namna ya kudili na maono yake, sasa hivi kushika milioni na mimi naona kama naweza nikashika hata milioni sasa. Mimi nikwambia kweli, kwa maskini sasa, hela isikutembelee haraka haraka. Ile siku nashika milioni ya kwanza, nilikuwa sina mfuko wa kuwekea. Kwenye socks itaibiwa, kwenye Tigo Pesa nikienda majambazi wataona kamilioni tu. Yani nimehangaika, yani nikiingia huko huko ndani nitaziweka wapi? Nitaziweka wapi? Nimeenda Tigo Pesa ya kwanza, hatuna hiyo pesa. Hapa hakuna. Nimeenda Tigo Pesa ya pili, milioni haipo. Nimetumia milioni ese na laki. Inanihangaisha. Yaani umaskini umejaa, mimi sio kushika pesa, hata ikija presha inapanda. Toka nimefika mahali, naangalia kushoto, naangalia kulia, sema Mungu wangu, nisaidie hizi pesa nizishike, nisije nikaibiwa njiani.
Ingia kwenye Tigo Pesa ise. Mzee, nimekuja kutoa pesa. Shilingi ngapi? Milioni. Asema zipo. Sasa naangalia mara mbili mbili nisikosee namba ya wakala. Pesa sije tena na pesa nyingi.
Amen.
Narudia mara ya kwanza, mara ya pili. Nimehakiki jina ni nani? Fulani. Narudia tena, amesema jina nani? Yaani zimetolewa pale nakwambia. Yaani ni nyekundu nyekundu tu. Napumua. Zimeshatoka sasa. Nimekaa pale na hesabu lakini angalia kushoto, angalia kulia. Kibaka hapa ameshavyo ameshaona. Kipindi cha naka baskeli iko nasema sasa baskeli hii kwa njia zitapiga ngwala zitachukuliwa. Yaani nahangaika. Nahangaika. Nini? Sio kushika milioni mimi. Imepotea njia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimerudi nyumbani, nimefika nyumbani. Nimefika nyumbani. Naiweka wapi sasa? Chini ya godoro sitaonekana. Nitafute kopo niweke nifunike hivi sitaonekana. Nitafute sisi kaptura la shamba chafu chafu nichomeke kule one ni nahangaika. Hela imepotea njia, wapendwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa nikaona kukaa nayo shida. Mama ni shahidi. Kaambia mpenda, imekuja hela ya vyombo hizi. Hebu naomba hii hela nitunzie. Nikamfuata nikamwambia mpendwa. Sasa sina mtunza hazina, nikamwambia sasa mtunza hazina utapeleka wewe. Lakini hela bwana si ya kwangu, ni ya milioni hii hapa. Kanunulie vyombo. Na ikapelekwa sasa mtunza hazina angalau kisha shika shika kidogo. Sasa leteni niiweke bwana. Kaenda kaiweka. Nimepumua. Nimepumua. Siku ya kwenda kufuata vyombo, huyo kijana ndiye alienda, nilikuwa nipo Moshi kihuduma. Kaambia ese, mpeni pasikaenda kafuate vyombo bwana. Na akapewa. Sasa sijui nikasema Mungu sisi zitafika salama. Naambia kijana, unaenda na hela nyingi sana, milioni na nusu. Ni hela nyingi. Bali nilipata na 500,000 kaongezea pale. Kaambia sasa nenda kachukua vyombo, ambia lakini wewe makini kijana. Ninajua ni hela nyingi. Yaani hana umri kama milioni na nusu, yuko hapa ni shahidi na kufuata vyombo huyo. Yaani pesa je zitafika? Akaniambia, nimefika nika dukani nasema, umefika uko dukani haya bwana. Pressure imetulia. Sasa kuna watu hapa wakipewa milioni watalazwa hospitalini na drip watatunikiwa. Shida nini? Umaskini. Yaani fikra zako sio za pesa. Fikra zako ni za kushika 200. Siku Mungu akufanyia surprise ije milioni 5, mpendwa, utashikiwa mbali. Utashikiwa mbali. Yaani utashikiwa mbali. Shida. Roho ya umaskini. Roho ya umaskini ni mbaya. Aisema mimi yani kati vitu ambavyo navichukia na umaskini. Aisema nauchukia bwana. Lakini akili baada akili kukaa sawa. Ilipokuja milioni ya pili ilinihangaisha. Nikahangaika naye kidogo, nikapunguza pressure. Ilipokuja ya tatu, sasa nishakuwa na akili bwana. Haijapotea njia, imekuja nyumbani kwao. Haleluya, haleluya. Nakupa ujione ulivyo na wewe. Yaani umaskini umekufunga kiasi kwamba wewe si wa kushika pesa. Yaani si wa kushika pesa. Yaani kuna mtu yuko hapa ndani. Sasa hivi nimwite nimpe laki hii, mtamshikia mbali. Yaani atatembea njia nzima, mkono uko mfukoni, ushike pesa sidondoke. Na ikutana mtu anaangalia nyuma, hajaiba, kaishika mfukoni, lakini hata nepsha naye hajaiba kweli, hajui, yani hana uhakika nini. Shida, roho ya umaskini. Simama juu.
Unaweza Yesu. Wakati tunamwabudu Mungu, tutakuwa na maombi ya shukrani tu leo mbele za Bwana kutuletea huu mkate. Tutamshukuru Mungu. Ni maombi ya shukrani tu kwa Mungu wetu Kila mtu amshukuru Mungu.
Peke yako.
Tukitoka tunaenda nyumbani. Ni maombi ya shukrani tu kwa Mungu wetu siku ya leo. Shukuru tu Mungu. Kwenye shukrani kuna muujiza wako. Kwenye shukrani kuna neema yako.
Yes.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu. Unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo magumu. Unaweza, mwambie unaweza. Wewe unaweza. Yale yale Baba. Makubwa. Nasema unaweza. Mwambie tena Bwana. Mwambie unaweza kutenda. Hayo mambo makubwa. Oh, makubwa. Mwambie Yesu. Yeye peke yake. Hayo mambo, hayo mambo. Nasema Yahweh. Makubwa unaweza Yesu. Mambo makubwa unaweza mambo makubwa. Makubwa Yesu. Unaweza kufanya,
Moto unawaka. Sogea hapa, tumshukuru Mungu.
Rimandereza.
Mungu ametupa neema ya kipekee.
Rimandereza.
Hatukustahili kupata mkate huu, hatukustahili kupata mkate huu.
Rimandereza.
Kama unasikia ndani yako mzigo wa kumshukuru Mungu, sogea hapa mbele.
Rimandereza. Robosakata.
Ukisikia kupiga magoti, ukisikia kukaa chini, ukisikia kulia mbele za Bwana vile ambavyo unaweza.
Ramasaka. Rabosika. Rabosaka.
Kama unasikia mzigo ndani yako wa kumshukuru Mungu, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele.
Rikorobosa. Ramasakata.
Ni saa kumshukuru Mungu. Mungu ni kwa rehema, ni kwa fadhili zake ametupa mkate wiki hii, ametupa mkate wa thamani, ni chakula cha thamani.
Rabosika. Rabosaka.
Kama unasikia mzigo mbele yako wa kumshukuru Mungu, sogea hapa mbele, mshukuru Mungu.
Rikorobosa. Rikorobosa.
Unaweza kufika hapa mbele, kama utasikia kusimama au kupiga magoti, mwambie tu Mungu tunashukuru.
Yes. Oh, Rama. Oh, Yesu. Yes.
Paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Baba, tunakushukuru Mungu uliye hai.
Robosika ramande.
Baba, tunaliadhimisha jina
Rabosikiremande.
lako.
Baba, tunalinua jina lako Yesu. Takatifu ndio sifa zako.
Baba, tumeona fadhili zako. Baba, tumeona rehema zako, tumeona mkono wako e Bwana umetutembelea, umeachilia chakula cha mashujaa, umeachilia chakula cha mashujaa, umeachilia chakula.
Asante kwa ajili ya wema wako. Baba, fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya utakatifu wako.
Kama nasikia mzigo, kuna watu wako hapa wanasikia mzigo ndani, mzigo wa shukrani, mzigo wa shukrani.
Yesu, asante Bwana.
Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Kama nasikia ndani yako mzigo wa maombi, maombi ya shukrani, sogea hapa mbele, mwambie tu Mungu asante. Inasikia kuna mtu yuko hapa anasikia ndani yake kama kuna moto unalipuka ndani yake, anasikia tu kumwambia Mungu asante. Hebu pamoka mbele za Bwana. Unaposhukuru mbingu zikifurahi, kuna neema inaachiliwa. Shukrani kwa Bwana ni sadaka muhimu. Biblia inasema atoe dhabihu za kushukuru ndiye ananitukuza, ndiye ananitukuza. Ndani yako unaposhukuru unamtukuza Mungu, unampa Mungu nafasi. Mwambie tu Mungu asante, mimi nimesikia habari njema, sikustahili, sikustahili habari hizi, lakini kwa neema yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Mungu asante, mshukuru Mungu. Ile siku inapofika kwenye kiti cha rehema, kuna nguvu za Mungu zinakwenda kuachiliwa kwenye semina hii kupitia shukrani ya watu, kupitia shukrani yako. Furaha ya Mungu ni nguvu zetu, furaha ya Mungu ni nguvu zetu. Biblia inasema atoae dhabihu ya kunishukuru ndiye ananitukuza. Mtukuze Mungu kwa kushukuru, mwambie tu Mungu asante, umeachilia mkate kwenye hii madhabahu, umeachilia mkate. Ni watu wangapi ambao walitakiwa wasikie hizi habari lakini hawajasikia? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ukapewa siri za ufalme wa Mungu, umepewa siri za ufalme wa Mungu. Hebu mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu. Happy, happy, sogea hapa mbele, kamata maiki. Hebu mshukuru Mungu.
Yes.
Mshukuru Mungu. Ukipiga magoti, piga magoti. Ukinyenyekea unavyosikika kunyenyekea, lakini nyenyekea, mwambie Mungu asante. Sogea hapo, sogea hapo, utakuwa na mioyo.
Katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu uliye mtakatifu kwa ajili ya upendo wako na kwa ajili ya neema yako.
Mshukuru Mungu wako, mshukuru Mungu wako, mshukuru Mungu wako.
Tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza kwa sababu ni jina ambalo Mungu limetukuka sana.
Ni kwa neema kusikia hizi siri. Hizi ni siri za ufalme, hizi ni siri za ufalme.
Asante kwa ajili ya kibali na neema ambayo Mungu umetupa.
Umesikia hizi habari, ni kwa neema.
Ni kwa neema yako tu Mungu umeenda kusema nasi kama watoto ambao unatupenda.
Shukuru Mungu, mshukuru Mungu.
E Mungu uliye hai, utukufu ni wa kwako na heshima ni za kwako.
Rabani nguvu zote. Mshukuru Mungu, mwambie tu Mungu asante,
Tuna kila sababu ya kuinua mikono yetu mbele zako, tuna kila sababu ya kupaza sauti zetu kwenye madhabahu yako ambayo Mungu umetuleta tena jioni ya leo.
mwambie Mungu asante, mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Mungu asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante.
Mungu umeenda kusema nasi maneno yenye hekima, umeenda kusema nasi maneno yenye baraka, umeenda kusema nasi maneno ambayo yanaenda kututoa katika nafasi tuliyokuwepo na kutupeleka kwenye nafasi nyingine ambayo mbingu zimekusudia, kama vile ulivyosema na mtumishi wako e Mungu Gideon. Ni kweli Gideon alikuwa kwenye maisha ambayo alijiona yeye ni maskini, lakini baada ya Mungu kumfuata na kusema naye, aliona nalo jukumu kubwa na yeye sio maskini, na ulimpa maelekezo na alipoyafanyia kazi, Mungu ulimpa neema, ulimpa nafasi ya kufanya kusudi ambalo Bwana umelikusudia. Tuko hapa Mungu jioni ya leo, wanawake na wanaume, na tuko hapa ambao Mungu ulikusudia.
Tulisimamishe kusudi lako hapa kanisani, tulisimamishe kusudi lako Mungu kwenye taifa la Tanzania, tusimamishe kusudi lako kwenye mkoa wa Morogoro, tulisimamishe kusudi lako kwenye wilaya yetu ya Mvomero, wakati mwingine kwenye tarafa yetu ya Tuliani, wakati mwingine kwenye familia ambazo tumezaliwa, na wakati mwingine kwenye maeneo ya biashara na maeneo ya kazi. Wakati mwingine Mungu umetupa fursa, tumeshindwa kuiona kwa sababu tumejiona ni maskini, tumejiona ya kwamba hatuwezi, na tumesukumia watu wengine hizo nafasi, na tumejiona sisi hatustahili. Lakini Mungu umeamua kusema na kila mtu ajue ya kwamba yeye ni mtu wa thamani, lakini pia yeye ni mtu sahihi kuwepo mahali sahihi, na hasa kwa ajili ya hii madhabahu ambayo Mungu umeichagua katika wiki hii. Mungu umesema na kila mtu kwa nafasi yake, umesema na kila mtu kwa kusudi lake. Utukufu ni wako na heshima ni za kwako. Asante Roho Mtakatifu uliyemtumia mtumishi wako akasema kile ambacho mbingu kimekusudia kukifunua kwenye maisha ya kila mtu binafsi. Tunakushukuru Mungu uliye hai ambaye unatupenda watoto wako. Umeona jinsi ambavyo Mungu tumepita katika hali ya kujikataa na kujidharau. Tumejihukumu nafsi zetu, tumejitenga na upendo wako Mungu, tumejiona kama panzi, tumejiona sisi ni watu ambao hatustahili Bwana kuwa matajiri, hatustahili kusukuma lile kusudi ambalo Mungu umelikusudia. Yuko mwanamke mahali hapa, ndani ya moyo wake kuna moto unawaka, anahisi nafasi yake ingesukuma yatima ambao hawana baba wala mama. Kuna mtu mahali hapa ndani yake anajisikia vibaya kwa sababu kuna wajane ambao wanapita kwenye ziki kwa sababu yeye hajajua nafasi yake. Utukufu ni wako na heshima ni za kwako. Kuna mwanamke yuko hapa alizani ya kwamba yeye ni maskini, hawezi kuvusha familia ambayo anayo, mme na watoto ambao umempa. Amefikiri ni jukumu la mwanaume, lakini jioni ya leo Mungu tunakubariki na kukutukuza. Tunaamini kuna mtu amevuka, tunaamini yuko mtu amesikia, tunaamini yuko mtu anaenda kubadilishwa, tunaamini yuko mtu anapokea nguvu mpya ya kusimamisha kusudi lako. Mbingu zimesikia na ardhi imesikia, utukufu ni wako.
Hebu nisikilize, naomba sogeni nyuma, inukeni, msogee nyuma kidogo, sogeni nyuma. Mungu amesikia shukrani yako, kuna kitu kinakwenda kutokea. Ninaomba watu wa praise wabaki tu, mtu wa ngoma, wa gitaa kwa ajili ya melodi kuendelea, wengine wote tokeni. Mwe line ya kwanza. Watu wale wa praise niliokuja nao, kani line ya kwanza. Waombaji wa hii semina, kani line ya pili. Huo ni mwombaji ambao umewekwa wakfu, yaani sio kama tu naomba hapa kanisani. Wale ambao wamewekwa wakfu kuombea hii semina mtafuata. Wale ambao wanakutana walikuwa naombea semina, wale waombaji ambao naombea hii semina, kani line inayofuata baada ya hapo. Alafu waombaji wengine mtafuata line inayofuata. Wale ambao wameweka wakfu kuombea hii semina, fuateni line. Waombaji wengine mtakaa nyuma, na kama wanasikia mzigo wa kuombea semina, kaa kwenye hiyo line, kaa kwenye mstari hapo. Kama unajisikia tu unatamani Mungu akuwekee mzigo wa kuombea semina, hata kama ni kanisa hili, hata kama natoka Pentecoste, Roma, wapi na wapi, lakini nataka Bwana aweke mzigo wa kuombea semina, kaa nyuma ya hapo. Biblia inasema pale Walawi, Pascal hujanielewa, naona naongea Kikaguru ndio utakapoelewa. Nimesema baki watu watatu tu huko kurekebisha nini? Basi Elisha shida, basi damu sikaa hapa.
Given Pascali, mkae pamoja. Chencheni, mkae pamoja, maana mkae pamoja hapa hapa hapa, kaeni pamoja. Nisikilize, Mungu anakwenda kuachilia nguvu kubwa saa hii kwa ajili ya hii semina. Kama ni mwimbaji, Mungu ataachilia nguvu kwa ajili ya kusukuma hii semina. Kama ni mwombaji, Mungu atakupa nguvu ya kuomba kwa viwango vingine. Hii semina ni ya kimataifa, mataifa mbalimbali wanafuatilia hii semina. Mungu anataka avushe watu nje ya hapa. Kwa hiyo anahitaji wazalishaji, watu wa kusifu na kuabudu wanatoka mbele yetu kutengeneza wingu. Waombaji wanaandaa utukufu wa Mungu kuwepo. Kwa waombaji na waimbaji, makuhani walipokaa pamoja kipindi cha kina Asaf, utukufu wa Bwana ulishuka, ulifunika hema, hata taratibu za dini yao zilivunjwa. Acha Mungu wiki hii taratibu zetu ziondoke, utukufu wake tuhudumie. Hivyo ninavyosema usinishangae, iconnect na mbingu. Usiniangalie mimi, angalia msalaba saa hii, angalia msalaba saa hii. Hivi ninavyoongea, nguvu za Mungu zinatafuta mtu, nguvu za Mungu ziko hapa. Mungu anaachilia mtu aliye tayari kuachilia upako.